Yaani bila kupoteza muda, wewe una vifungo. Sasa kama una vifungo, inabidi hivyo vifungo vikatolewe. Vinatolewaje? Kwa mganga. Leo mguu wako mguu wangu, mpaka kwa ule mganga, ili aweze kusaidia matatizo yako. Naomba tukajiandae tuondoke.
Sawa.
Mama Kimodo, mbona hujabadilisha nguo? Tunachelewa bwana. Mama Kimodo.
Unaogopa nini? Wewe unaupenda ushirikina? Unakuwa mshirikina afu unakuwa muoga. Layana, mara ngapi nimekwambia kaa mbali na familia yangu? Unanitafuta. Unataka unione upande wangu wa pili. Sasa nakwambia hiyo safari hailishe mara moja, la sivyo nitakuua.
Sawa, sawa. Tutaenda siku nyingine, tutaenda siku nyingine.
Nini? Rayana. Nini shida lakini? Kweli umenishawishi, nimekuelewa. Najua leo matatizo yangu yote naenda kuyaacha huko. Alafu tena unaniambia tubaki. Kweli?
Mama Kimodo, tutaenda siku nyingine.
Kwani kuna shida gani?
Mama Kimodo, tutaenda siku nyingine mamangu, tutaenda siku nyingine.
Jamani, sasa ni urafiki gani huu? Yaani umenishawishi mwenyewe, nimekubali. Alafu sasa hivi kwani unaniacha njia panda? Sijui na mikosi gani mimi?
Agano ni makubaliano na maridhiano kati ya pande mbili, ila agano langu limekuwa shida kwangu, linanisumbua sana, linanisumbua.
Mama. Mama, mbona kama unaonekana uko sawa? Una shida gani mama?
Niko sawa.
Hapana. Mimi nakujua vizuri. Ukiwa sawa nakujua, usipokuwa sawa nakujua. Haupo sawa.
Ndugu wangu, hii dunia ina mambo. Ama kweli hujafa hujaumbika. Si unamjua yule mama Kimodo? Na yule mtoto wake Kimodo ni wachawi dada.
Wewe
Niambie, nini kinakusumbua?
Pinki, kuna makubaliano tulikubaliana na Rayana. Kuna sehemu tulitakiwa kwenda na ilikuwa ni muhimu sana tuende huko, lakini ghafla Rayana akasema haiwezekani tena kwa leo.
Nisubiri siku nyingine ndo atanipeleka kutoka tunataka kwenda.
Mtema mate chini, puta huo mdomo wako. Toka lini? Ninavyomjua mimi yule mama na familia yake yote ni watu wa dini, hakuna. Huo uchawi umetoka wapi leo Layana?
Zuri, tangia umenifahamu mimi, ni mara ngapi nilioikaa ya pitu umekaa nikaanza kuambia mama labda kuna mtu yoyote hapa mtaani mchawi, na lini? Nachokwambia namaanisha. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili, mama Kimodo na mtoto wake ni wachawi.
Hilo limenitoa kwenye mstari kabisa.
Unajua mama, kipindi kile ulikuwa unanieleza matatizo yanayotokea humu ndani, nikawa kama sielewi, nikawa sikuamini. Yaani mimi nimeshaanza kuamini. Yaani huwezi amini. Leo nimemkuta Kimodo sebleni anapiga iwe kachizi. Yaani kama kuna kitu amekiona kibaya, sijui ni mang'amng'amu, sijui yaani sielewi.
Ila inaweza ikawa kweli kama anakuamini, kwa sababu unajua mimi nilikuwa muumini kweli wa kwenda kwenye ile nyumba. Lakini siku hizi nimekuwa mzito. Yaani kwenda tu hata kutoa salamu siendi. Na unajua kwa sababu gani? Mimi upande wa kikeni, upande kwa mamangu, kuna mizimu mikali. Yaani sio kwangu tu, familia yote ni kama sehemu kuna hatari au kuna jambo baya, huwa siwezi kufika.
Sasa hivi nao umeshaanza kuniamini nilikuwa nakwambia. Umeona changamoto za hii nyumba. Kila kukicha afadhali ya jana. Yaani mimi mama yako nashindwa kuelewa nini nifanye. Hebu nishauri mwanangu.
Mimi mama, ushauri wangu tuendelee kufanya maombi kama baba mchungaji alivyotuambia siku ile, takiwa tufanye maombi, twende kanisani ili hizi changamoto zinazoendelea humu ndani ziishe.
Ndugu yangu Kimodo, yani Kimodo kanitisha mimi, kaniambia nikae mbali na familia yake. Macho akanitoka. Kukimbia nikashindwa, kunya nikashindwa, kukojoa nikashindwa. Nikabaki tu nimetoa jicho.
Jamani, sipate picha ulivyokuwa una haha humo ndani. Na ndio maana hata ningekuwepo.
Kwa hiyo unanicheka.
Mimi sikucheki. Yaani wewe umezidi huo.
Mimi ninavyojua katika suala la Mungu lazima familia nzima tuwe wamoja, tushikamane, tushirikiane. Lakini mdogo wako nadhani unamjua vizuri. Sio mtu wa kuchangamana na sisi, sio mtu wa kushirikiana na sisi. Hapana. Kumbuka hata baba mchungaji alivyokuja, tulikuwa tu mimi na wewe. Yeye alijitenga kabisa. Ndio maana unakuta muda mwingine nakuwa mzito kufanya maamuzi juu yenu nyie.
Mama, wewe ni kiungo cha familia. Kwa hiyo ukiongea jambo lolote linatimia. Haijalishi Kimodo, haijalishi mimi, hatuna mamlaka ya kukupinga wewe mama yetu. Wewe ndio uliotuzaa, wewe ndio unajua uchungu wetu. Yaani ukitamka kitu wewe, hakuna changamoto yoyote. Kwa hiyo mimi naamini tukizungumza naye ataelewa.
Nimekuelewa. Nitalifanyia kazi, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Lakini mama, nilikuwa naomba ruhusa kidogo, nataka nitoke baadaye, ila nitachelewa kurudi.
Wewe tena mambo ya kufunga chuo hayo. Sawa, kuwa makini na huko uendako.
Sawa mama, mimi nitakuwa makini.
Agano ni makubaliano na maridhiano kati ya pande mbili, ila agano langu limekuwa shida kwangu, linanisumbua sana.
Wewe ni nani ambaye unanifuatilia kila hatua ninayopiga? Maana sisi watumishi wa Bwana tumepewa mamlaka ya kuona viumbe hai na visivyokuwa hai, viumbe ambavyo vina uwezo wa kuonekana na viumbe ambavyo havionekani. Tumepewa hayo mamlaka ya kuviona. Nilihisi tu kwamba utakuwa ni wewe. Haya, ni jambo gani ambalo unataka kuniambia?
Baba mchungaji, nakuomba ukae mbali na familia yangu. Umekuwa tatizo sana kwenye maisha yangu. Nashindwa kufanya vitu vyangu. Tafadhali naomba ukae mbali na familia yangu.
Nisikilize. Siwezi kumwacha mama yako akiangamia kwa sababu amekubali kumfuata Bwana, amekubali kumwamini Bwana. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mchungaji wenu nitahakikisha kwamba namsaidia mama yako mpaka anakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus Christ, nakemea kwa ajili ya pepo mchafu, roho mchafu, navunja na kuteketeza nguvu zote za giza ambazo zinanifuata na kuninyemelea. Amen.
Mambo Pinki.
Poa Boke, mzima?
Mzima, mbona umependeza sana? Wapi tena?
Asante, inaenda kwa mpenzi wangu Kabelavu.
Umekucha na Kabe.
Yaani Boke, Kabelavu wangu sasa hivi simuelewi kabisa.
Fiona, unataka kuniambia madeni yamekuzidi hivyo mpaka unaongea mwenyewe njiani?
Lina, mikopo tena jamani? Hivi unajua nimeenda mpaka nyumbani kwangu lakini nimepotea.
Yaani nahisi ananichiti na mwanamke mwingine.
Pinki, rafiki yangu. Kwa nini lakini muda wote Kabe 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 Kabe? Mwanaume kumtegemea naye ni Kabe kweli jamani? Hana hela, kazi hana, kipato hana cha kuingizia hela chochote. Kwa nini usifanye mambo yako rafiki yangu?
Ama kweli chizi sio paka avue nguo. Wewe wakupasau kwako wewe. Fiona? Au umekuta wameandika maandishi ya poda pale. Serikali washafanya yao. Ndio maana unasema oh, nyumbani sipajui, nyumbani imepotea. Fiona.
Kwa rafiki yangu umenichoka, si ndio? Yaani mimi nahisi nikikwambia matatizo yangu utanipa ushauri kama rafiki. Ndio kwanza unanikandia. Unataka niachane naye ili iweje? Yaani sikukutegemea kabisa.
Pinki.
Yaani bora useme nimepasahau. Yaani nimeenda najua kabisa hii ndio njia nafika nyumbani lakini sijapaona nyumbani kwangu.
Upajui kwako wewe? Hali ya mwaka. Wewe umesema kwako upajui? Umepotea. Sasa mimi na wewe mguu mosi mguu pili paka kwako. Afu niambie hiyo hapo ni kwako au sio kwako, tuondoke.
Hivi Kabe, unaweza kuniambia ni sababu gani iliyofanya ukanikimbia siku ile?
Pinki, ina maana mpaka leo bado uniamini mpenzi wangu? Yaani unahisi kama labda mimi nilikuletea mazinzong nini kwa bahasha yako ile muuni masisela. Kwa hiyo unaamini labda nilileta Dar es Salaam Jazz danki danki no position? Uongo. Sina neno lingine zaidi ya yale nilokutamkia baby. Ni kweli tulionana, lakini baada ya hapo nikakuona tena. Yaani paka leo mimi mwenyewe naona mazinzong, ujue sielewi yani. Ila kwa sababu wakati huu tupo pamoja na unajua siwezi kuwa na wewe milele kwa sababu sisi ni binadamu, unajua tunakufa. Lakini wapenzi wanapopata muda na wasaa mzuri kama hivi, ndio wakati sahihi wa wao kumaliza tofauti zao na kuhakikisha furaha, amani inarudi baina yao. Hebu tutumie siku hii vizuri kuombana samaha.
Tuacheni na hayo baby. Yaani mwenzio mimi nataka akili yako, moyo wako, mwili wako, vyote uniachie mimi.
Ajajo so mchezo. Kivumbi na jasho.
Kivumbi.
Haya, hiyo ni nini? Dada Fiona, punguza mawazo. Ndio maana nikwambia we hauko sawa. Nyumba si hapo nyumba. Punguza mawazo dada yangu.
Nipeleke.
Mimi nafanya kama nilivyokuahidi. Mguu wako, mguu wangu mpaka ndani, sikuachi nje. Tuondoke. Hey, nisubiri. Hivi ni macho yangu. Hivi ni macho yangu. Hey, dunia simama nishuke. Kumbe hivi vitu vipo.
Nilikwambia lakini nilipita hapa mara kadhaa. Ni hivyo hivyo kama unavyoona hicho kichaka. Ukaja kuniambia mimi akili zangu haziko sawa. Kweli?
Kumbe kweli haya mambo bado yapo eh?